Sio kasema wewe Kadamu alinipita, piga naye.
Jamani, naomba nipige picha na
Songea, tukasongea huko.
Baba Levo yule pale.
Piga Baba Levo.
Piga picha.
Watoto hao.
Baba Levo.
Watoto hao. Mimi sitaki. Sitaki.
Mwanangu una kasi. Kasi ya kimbunga Baba Levo.
Hajawahi kukosekana. Uko vizuri ndugu yangu, nakubali. Mambo ni mazito. Uko vizuri? Oh. Ndio nimesema hivi. Tuongea ndani. Bwana vipi? Shwari. Bwana jamani ashafika.
Sijamuona. Sijamuona, labda kama ungeuliza wengine. Ni timu nzima ya Wasafi Festival ikiongozwa chini ya mkurugenzi mwenyewe Diamond Platnumz kuelekea Songea, na usiku wa leo yapata majira ya saa 9 usiku timu ya Wasafi imeanza kuwasili, na kama ambavyo unaweza kuona unayemwona mbele yako ni Lavalava ambaye yeye unajua ni mmoja kati ya watu ambao wanakwenda kuperform katika jukwaa la Wasafi Festival kwa mwaka 2023 kule Songea. Na Wasafi wenyewe wamechukua ndege. Unamuona huyo ni Mbosso akiwa na timu yake. Usiku mzito kabisa, ukaenda kupanda ndege ya kampuni ya Flight Link ambayo imekwenda moja kwa moja katika jiji la Songea huko mkoani Ruvuma.
Mkurugenzi, Mungu akusimamie sana. Kombozi Furniture nambari 1, bingwa misimu yote. Bwana ujue mwekezaji, waya wengi wanakimbilia huko Bukoba sijui nini, lakini umeweka kwenye mafenicha. Una akili wewe? Na ndugu zako wote wana akili, hamna hata chizi. Fanya sana ibada. Una baya kama Nyamwiga ukifa ozi. Siku zote unaambiwa mganga Mungu mitishamba imani. Sasa nasikia uligombana na mganga wako. Na wewe ndio kusaidia. Unaona unapotoka na upepo, upepo wako. Mji wako, wilaya yako, mkoa yako, Mkombozi Furniture. Viongozi wote wanakusubiria wewe hapa. Wewe uwape furniture wafurahi maofisini mwao.
Hamna shida.
Jamani, asanteni sana. Mteja kwetu ni mfalme, ana thamani.